Ikiwa ni Jumapili ya tarehe 10 mwezi ukiwa ni ule wa 9 mwaka wa 2023. Kuna mengi tu tuliyokuandalia mtazamaji, ikiwemo ile taarifa kuu ambayo hii leo ni siku ya kuzuia kujitoa mhanga ulimwenguni, na huku Kenya ikiungana na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya kimataifa ya kuzuia kujitoa mhanga, kwa lugha ya Kimombo International Suicide Prevention Day. Wasiwasi umeibuka kuhusu idadi kubwa ya visa vya kujitoa mhanga katika kaunti ya Siaya. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Michael Muchiri amesema kuwa kulingana na rekodi zao, kaunti hiyo ilirekodi visa 39 vya kujitoa uhai kwa muda wa mwaka mmoja uliopita, kati ya mwezi wa Septemba mwaka jana hadi sasa. Muchiri amesema rekodi hizo zinaonyesha kuwa kati ya kesi hizo 39, 32 ni za watu wazima wakiwa wa jinsia ya kiume na watatu ni jinsia ya wanawake, huku wanne waliosalia wakihusishwa na watoto wenye umri wa kati ya miaka 8 na 12. Aidha, ameongeza kuwa masuala ya afya ya akili na utumizi wa dawa za kulevya ndivyo chanzo kuu vya visa hivyo vya kujitoa uhai.
The World Suicide Prevention Day, and as a county, that is Siaya County, we have some figures that we need to give to you in relation to the cases that we've had for the last 1 year. The statistics here show that we had 32 men who committed suicide. We had 3 women who committed suicide. And finally, and this is also very, very tragic, we had 4 children who committed suicide. During, obviously, could be generated by a number of factors. One, we look at drugs and substance abuse. We've also had issues of unemployment. We had hard economic times and societal family disputes, particularly in relation to land in the county of Siaya. I think the role of a professional counselors, for instance, is a role that has not been inculcated within communities. This is a field that is only coming up, and the communities have not been able to embrace the professional role of the counselors.
Men, which is because they face lots of pressure, one of them being they really have to provide, and currently the economic issues are very difficult. So for the male, it is important that we also give them space and normalize just allowing men to speak up, allowing men to be vulnerable enough to say that it's not working, things are very difficult.
Na tukiachana na hayo mtazamaji, na tukiangazia taarifa za siasa, ni kwa Rais William Ruto amewataka viongozi katika kaunti ya Meru kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kujitahidi kutimiza ahadi zao kwa wakazi wa Meru. Akizungumza wakati wa ibada ya shukrani huko Lare, Ruto aliwataka viongozi hao kuwajibika ofisini, akisema muda wa kuandaa uchaguzi umesalia miaka 4. Rais William Ruto alibainisha kuwa wawakilishi wadi, wabunge, seneta na magavana wote wana majukumu yao katika kuendeleza kaunti. Rais alikariri kujitolea kwake katika kubuni afisi ya upinzani. Kando na hayo, Rais Ruto pia alidokeza ujenzi wa ikulu katika kaunti ya Meru, huku akiwataka viongozi wa eneo hilo kuungana.
Sasa wako bunge, uliza maswali yako. Hata wakitaka, nimewaambia kama wanataka ofisi ya leader of opposition, tutengeneze ofisi kubwa. Mimi niko tayari tutengeneze ofisi kubwa hapo, mtu ya opposition ako hapo, tumnunulie tarumbeta kubwa hapo kwa ofisi. Awe anatangaza asubuhi serikali imekosa mahali fulani, lunch time serikali imekosa mahali fulani, jioni serikali imekosa hii. Hiyo shida gani iko? Si mimi nasikiza, nikisikia anasema ukweli, si mimi narekebisha. Nikisikia ni makelele, si mimi nawachana naye. Sasa shida iko wapi? Tunaelewana? So maneno hiyo ndio tunataka Kenya isonge mbele. Jameni, tumepoteza muda mrefu hii Kenya kwa mazungumzo ya bure na mambo ya kulumbana ya bure.
Ndio Kenya karibu inakwama. Tukaingia huko tukaletewa mengine, sijui handshake, sijui BBI, reggae, sijui nini, Kenya ikapotea. Hatutaki kupoteza wakati ingine tena. We have to use every minute to drive Kenya into the future. Tunaelewana jameni? Watu wa Meru tutashirikiana? Tutashirikiana? Tutashirikiana pamoja, twende mbele pamoja. Mnasema hawa viongozi tufanye kazi pamoja. Wale wanasema viongozi wote wafanye kazi pamoja. Very good. Hawa wananchi wamesema tuwachane na maneno ya hapa na pale. Tuungane, tupeleke Meru mbele wakati tunapeleka Kenya mbele. Wale watu wako na shida na mimi kuja Meru, wako na shida kubwa sana. Kwa sababu sasa mimi nitakuwa hapa kukaa, si ndio? Na kupanga mambo ya dunia hii ingine ya Kenya napanga na hapa Meru. Tunaelewana jameni? Na ni kwa sababu niko na mapenzi makubwa sana na watu wa Meru, kwa sababu ni mashujaa wa taifa letu la Kenya. Nyinyi ndio mlitusaidia tukapata uhuru wa taifa letu, na tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja na Kenya itasonga mbele. Asante.
Tukisalia mtazamaji katika kaunti hiyo hiyo ya Meru, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022 unapaswa kuondolewa kutoka kwa ajenda ya kamati ya kitaifa ya majadiliano. Akizungumza mjini Lare wakati wa ibada ya kanisa, naibu rais alisema uchaguzi wa urais wa mwaka jana ulikaguliwa na mahakama ya juu ambayo ilimtangaza Rais William Ruto kuwa aliyechaguliwa kihalali na wananchi. Gachagua alisema hakuna kipengele cha kikatiba cha kukagua uchaguzi jinsi mahakama ya juu ilivyotangaza. Kamati hiyo inatarajiwa kupendekeza marekebisho ya sheria na sera kuhusu masuala yanayohusu Wakenya kwa mujibu wa katiba.
By the Supreme Court, and a decision was made, and you are declared validly elected and sworn in as the President of the Republic of Kenya. Sasa hii watu wakutane ati waongee ati uchaguzi ilienda namna gani? That, Your Excellency, we don't agree with, and we would like to ask that agenda to be dropped from those talks because there is no constitutional provision. The matter was concluded. The Supreme Court pronounced itself. On the 13th of September, you are sworn in as the President of the Republic of Kenya. You are doing a good job. Hakuna mtu nalalamika. Sasa ati kuenda tuanze kuongea mambo ya uchaguzi. Nyinyi mnataka tuongee mambo ya uchaguzi? Na unajua hii watu, Your Excellency, sometime sisi ndio tumewaharibu. Juzi tumekuwa na kongamano pale. Mimi niko pale, rais ameniambia nikaribishe marais wote wa Kenya na niwapeleke kwake. Mimi niko pale. Nimekaribisha marais, napelekea rais, nakaribisha, napeleka, nakaribisha, nakipeleka. Sasa ile mzee sijui alipitia wapi. Sasa nikiwa nimekaa pale nauliza hii ni rais ya wapi? Kufunguliwa ni ile mzee ya maandamano. Bas, mimi unajua ni muungwana, nikamkaribisha, namwambia okay, karibu kwa mkutano. Sasa yeye ati anaenda kwenda pahali marais wanakaa, ati akae. Yeye ni rais ya nchi gani? Hakuna mtu amemchagua. So we are also encouraging bad habits. Your Excellency, we cannot allow an agenda to discuss and to audit the general election. Sisi tulikuchagua na wewe ulishinda. And if anybody has a doubt, it is not these people. Hiyo maneno tulimaliza. So tunauliza that agenda should be dropped from the talks. Singine waendelee nayo, IEBC waendelee. Kiti ya cabinet secretary, prime cabinet secretary waendelee. Hii agenda zingine zote waendelee. Lakini wakiendelea rais, mimi na wewe tuendelee kwa kazi ya maendeleo na hao waendelee kuongea. Ile watasikizana watatuambia. Kama nyinyi mnataka waongee mambo ya 2022.
Na tukiaga kaunti ya Meru, wacha tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo gavana wa kaunti hiyo Simba Arati hii leo ametambulishwa rasmi kuwa naibu mwenyekiti mpya wa chama cha ODM. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa na chama cha ODM kikitangaza kwamba gavana kunradhi, Gavana wa Kisii Simba Arati sasa atahudumu kama mwenyekiti wa chama hicho, akichukua nafasi aliyekuwa mwakilishi wa kike wa Kisii Janet Ongera. Haya yamejiri wakati wa ibada ya kanisa ya Kikatoliki ya Parokia ya Nchina. Haya yanajiri huku muungano wa Azimio ukizuru kaunti ya Kisii, huku viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga akizidi kushinikiza serikali kushughulikia gharama ya juu ya maisha.
Niseme kwa Kiswahili, tunaomba ndugu zetu wa Kenya Kwanza waheshimu viongozi wetu, tutawaheshimu. Na tunauliza Mheshimiwa Gachagua, wewe ni deputy president, kuwa na heshima. Carry yourself as the deputy president. Ukikataa, wacha kutuzi baba, baba ni mzee kuliko na sisi tutaheshimu wewe. Lakini mkikataa, hata sisi magavana tutaweka amani yetu chini, tupambane nyinyi uso kwa uso.
Daika mtu anachaguliwa na chama cha ODM ama na Wiper, alafu usiku anaenda anasalimu amri. Hiyo ni kuhujumu demokrasia ya Kenya ambayo imelindwa kikamilifu kwa katiba. Unajua ndugu Raila niambia ni tuzungumze na hao wengine, na kesho tunarudia mazungumzo. Wale ambao wako na mawaidha juu ya vile tunaweza kuimarisha demokrasia yetu, tumeni memorandum ili tuzungumze kabisa. Unajua mimi nilikuwa, ingawaji hili swala haliko katika ajenda yetu, mimi nilikuwa nikidhani Mheshimiwa Simba Arati kwamba Kisii ingekuwa na at least Abagusii angekuwa na 3 counties ya Kisii, ya Gucha na Nyamira, lakini hiyo kwa sasa haiko kwa ajenda. Lakini tunasema wananchi wenyewe wako na leteni memorandum, hata ile ambayo hatutatatua tunasema itatatuliwe na Raila na wale wenzake wengine.
Mbaya zaidi tukasema gharama ya maisha imepanda, bei ya vitu muhimu yote imepanda. Si tulisema namna hiyo? So wananchi walikuwa wanalia bei, hata sasa bei ya unga, bei ya mafuta ya kupika, bei ya petroli, bei ya sukari, nauli ya kusafiri, kila kitu kwa juu. Kaambia bwana, punda imechoka. Punda imefanya nini?
Na vijana kutoka eneo la Tana Delta sasa wataweza kupata na kuboresha ujuzi wao katika nyanja mbalimbali za kiteknolojia kufuatia kuzinduliwa kwa kitovu cha kwanza cha kijiji cha kidijitali katika eneo hilo kilichopewa jina la Urithi wa Maisha. Mradi huo unaoungwa mkono na Paradigm Initiative kwa ushirikiano na kituo cha Amani umeanzisha mpango wa majaribio ambao utahusisha zaidi ya wanafunzi 20 kutoka kwa familia zisizojiweza. Kulingana na afisa wa mpango wa Paradigm Initiative Miriam Beatrice, wazo hilo linajumuisha maoni ya maendeleo ambayo yanasisitiza uwekezaji kidijitali wa msingi wa mabadiliko ya vijijini na ustawi ili kushughulikia vipengele vya kijamii na kiuchumi.
So Life Legacy is a wholesome project. It's an acronym for Life Skills, ICT, Financial Readiness, and Entrepreneurship. Because at the end of the day, we want our young people, our youth, most especially from underserved communities, that by the end of this project, they come out as wholesome individuals. And of course, you have to agree with me that the world is moving digital, but we forget a very critical demography. We forget a very critical demography, young people who are from underserved communities. And those are the people that excite us. Those are the people that we target. So we are here in Tana River County. We have our first lot of 20. The project runs for 10 weeks, after which we get to the second cohort, etc., etc.
Noticed the transition rate from high school to tertiary institutions here in Tana Delta is really low. And so we are offering the youths the opportunity to get on board and learn computer skills, not only the basic ones, but will advance to things like graphic design, coding, so that they can be empowered to do apps and websites. So they also fit in the Job market, especially in the digital economy. We are also doing entrepreneurship training to support them in getting into businesses, especially in the tech fields. And apart from that, we also ensuring that they get life skills that enable them maneuver the space.
Nashukuru sana kwa hii Paradigm Initiative kuja huku kwetu kuja kutufunza mambo na ICT skills, na matumaini kuwa nikimaliza hii course nitaenda kumfungua kampuni yangu mwenyewe kama cyber security, ili inisaidie mimi mwenyewe, isaidie community yetu na community yetu ya Tana Delta na Tana River at large.
Na tukisonga mbele katika taarifa nyingine ni kuwa mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini Kenya, KENHA, ilifanya ukaguzi kuhusu ujenzi unaoendelea wa mfumo wa kupitishia maji katika sehemu tofauti tofauti za barabara kuu ya Uhuru na barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Wanakandarasi wa ujenzi huo wamesema wanaimani kuwa ujenzi huo utakamilika kabla ya mvua za El Nino zinazotarajiwa kuanza kunyesha nchini.
KeNHA team has identified these sections and instructed the contractor, who is Shovels, that I work for, to reinstate all the drainage works within this road, from Westlands all the way to Ole Sereni. So we expect by the time El Nino will be coming, we will have done major drains where we'll be having concerns.
The board, through the Director General, has instructed all the regional directors, respectively, to ensure that areas that have been flooded previously are attended to now ahead of the rains. This particular location, we have had challenges from the junction at Imara Daima in terms of flooding of the area, and the contractor has been instructed to open up the drainage. And part of the scope of the work is to ensure that the drainage is wide enough to flow off the huge volume of water that is collected from the roads around the expressway and Mombasa Road.
We are doing a 900 culverts, that is on triple 900 culverts. Towards the canal, we are doing a wider drainage of 4 meter wide and then a depth of 3.5 meter. That is a total length of 3.5 kilometers.
It's not a normal drain that we see. It's a canal that is futuristic. It's going to hold water many years to come. So in short, we are eliminating the drainage, the flooding in this area.
We've been having floods here, and the residents of this area have been.
Na tukisonga mbele na taarifa nyingine ni kuwa katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi nchini Kenya COTU Francis Atwoli amewataka wabunge kuweka kando miswada yote inayolenga kutoza ushuru kwa wafanyakazi, akidai kuwa wafanyakazi wengi wanalemewa. Akizungumza katika mazishi katika eneo bunge la Khwisero, Atwoli alimtaka mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali kuondoa mswada huo unaolenga kuwatoza ushuru zaidi wafanyakazi ili kutoa fidia kwa walioachishwa kazi au familia zao, kutajwa kuwa mswada wa mamlaka ya bima ya ukosefu wa ajira. Kulingana na Atwoli, wafanyakazi wengi wameelemewa kutokana na ushuru mkubwa unaotozwa na serikali na kwa hivyo hakuna haja ya kuzidi kuwaumiza. Atwoli aliongeza kuwa kongamano la sukari linafaa kuhakikisha kuwa sekta ya sukari inafufuliwa ili kubuni nafasi nyingi za ajira.
Nataka kumuomba rafiki yangu Shinali. Shinali ni rafiki yangu sana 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 wa karibu. Awachane na hii maneno ya employment levy, because payslips za watu zimejaa kukatwa. We don't have anything left on our payslips. Tukianza tena tuanze kukatwa kazi ya watu ambao ni unemployment, watu wale hawana kazi. Ha? Hii itakuwa ama mtu akiwacha kazi alipwe mshahara ingine miezi 6. Kama hatujakuwa economically viable as a country, we are not in manufacturing, we are not in export business, We cannot be able to grow our economy, or we have no plans to spur economic growth. The Kwanza government is now trying to put some mechanism in place to see whether they can spur the economic growth. But before that, kabla uchumi hujaenda juu, tusiongeze mzigo mwingine kwa wafanyikazi kabisa. Watu wamekatwa payslip, wanaenda nyumbani na less than a half of their salaries. Mambo hiyo ni magumu na maisha ni magumu. Watu wanalipa pesa nyingi, pesa za kujenga housing levy, pesa za NSSF tumeongeza, pesa za NHIF, kuna kodi pia imeenda juu ili kugharamia vitu kadha wa kadhaa nchi yetu iweze kupata maendeleo. Na tusimamie hapo kwanza. Namuomba Bwana Nyoro, yeye ndio chairman wa hiyo kamiti, ajue ya kwamba wafanyikazi hawawezi tena kukatwa pesa zingine extra. Mimi nataka kusihi Wakenya, amani ni kitu kikubwa sana katika nchi yetu. Hapa Western kuna conference ya watu wa miwa na viwanda vya miwa inaendelea. Na kama hatuna amani katika nchi yetu, viwanda vyetu havitafufuliwa. Na we as workers, we are supporting that conference. And that conference, we expect it to come out with way forward kwa mambo ya sukari.
Na katika kaunti ya Kiambu ni kuwa wakazi wa Gathiga, Kibiko na Njathiani eneo la Kabete katika kaunti hiyo wameandamana kulalamikia wanayoyadai kuwa ubaguzi wa miradi ya maendeleo kwao na viongozi wao. Wakazi hao waliziba na kufunga barabara ya kilomita 5 ambayo pia ni barabara kuu ya nyumbani kwa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Wenyeji hao pia waliwataka mbunge wa eneo hilo la Githua Wamacukuru na gavana Wamatangi kuepuka tofauti zao za kisiasa ili wenyeji hao waweze kunufaika na ujenzi wa barabara hiyo iliyoahidiwa kuwekwa lami kwa zaidi ya miaka 20 sasa.
Haja yetu muhimu kabisa ni tutengenezewe barabara. Hii barabara ilianza miaka ile ya zamani wakati wa kina Gatuguta, lakini wakati Mheshimiwa Charles Njonjo wakati aliingia mbunge hapa alijaribu kuweka mara mara kidogo kidogo, lakini haikutosha. Sisi tunaona kama tumetekwa kwa sababu pale pengine barabara zile zingine zote zimetengenezwa, lakini hapa kwetu Kibiko Gathiga Mwimuto haijatengenezwa.
Au sasa mvua inaanza kunyesha, sasa tena ni tabu kutoka hapa kuingia hapa ni tabu. Sasa sisi tungeomba Wamatangi na Wamacukuru wakipigana vita zao waache kutuleta.
Tunataka lami, tunataka lami na tunataka lami.
Sisi hatutaki vita, hatutaki kujua ni nani anatengeneza ama ni gavana ama ni nani. Sisi tunataka barabara kwa sababu tumeteseka kwa miaka mingi.
Na mtazamaji, tukiangazia katika dunia ama ulimwengu wa spoti ni kuwa fainali za kandanda za Chapa Dimba katika kaunti ya Siaya kati ya shule ya upili ya Ambira na shule ya upili ya St Peters Wagai ilimalizika mapema wakati marefa walipotoka kwa madai ya ukosefu wa usalama. Refa wakati Kevin Amol aliongoza timu ya viongozi kutoka nje ya uwanja zikiwa zimesalia dakika 10 tu baada ya mashabiki kuvamia uwanja wakipinga uamuzi wake wa kutoa kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa mchezaji wa Ambira. Uamuzi wake ulisababisha mchezo kusimama kwa muda huku wachezaji wa shule ya upili ya Ambira na baadhi ya wafuasi wakipinga, huku wasio wachezaji wakiombwa kutoka uwanjani.
Nambari 2 kwenye michuano hizi kaunti ya Siaya mwaka huu wa
Na winga wa Manchester United Antony amekubali kusubiri kurejea katika klabu hiyo Ili kushughulikia tuhuma za uvamizi dhidi yake. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 alitarajiwa kurejea mazoezini Jumatatu baada ya kuondolewa kwenye kikosi cha Brazil kwa ajili ya mechi yao ya kufuzu kwa Kombe la Dunia dhidi ya Bolivia na Peru. United wamesema kwamba mchezaji huyo amekubali kusubiri kurejea kwake hadi ilani nyingine itakapotolewa ili kushughulikia swala hilo. Hata hivyo, Antony anakanusha madai hayo. Winga huyo alitemwa na Brazil mapema wiki hii kufuatia madai ya awali yaliyotolewa na aliyekuwa mpenzi wake Gabriel Cavallin na baadaye kuonekana kwenye runinga ya Brazil akikanusha madai hayo. Na mtazamaji, ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia katika meza yetu ya habari majira ya saa 1. Ungana naye Fred Njiri hapo mwendo wa saa 3 kwa taarifa zetu za Kimombo akiwa na taarifa mpya za kuhusu Christian World Today. Na ni mimi ni wako Belinda William, hadi wakati mwingine na kutakia usiku mwanana.